Mimi nikushukuru sana mpenzi mtazamaji ambaye unakuwa unatufuatilia kwa wakati na muda huu. Na kumbuka tu kwa siku ya leo nimeweza kukuleta katika moja ya vijiji ambao vimechukuliwa maarufu mkubwa kwa kuweza kuwa na jiwe ambalo limekuwa likigundua maradhi ya watu kwa kutumia sauti yake. Na inagunduaje maradhi ya watu? Nimekuja kuweza kufika katika kijiji hiki na mimi niweze kuweza kupimwa na jiwe hilo na kuweza kugunduliwa, je, nina maradhi gani katika mwili wangu na tunafanyaje kwa ajili ya kuweza kutibiwa na jiwe hilo. Niko na wanakijiji mbalimbali ambao nimeweza kuzungumza ama kupata nafasi ya kuweza kuzungumza nao, wataelezea mengi sana kuhusiana na jiwe hilo, lakini hatua kwa hatua nitaweza kuongezana na wewe kwa ajili ya kuweza kufikisha mpaka katika jiwe hilo ambalo inasemekana unapofika katika jiwe hilo lina uwezo wa kuweza kugundua unaumwa ugonjwa gani na tiba yake inapatikana vipi. Mimi natamani sana kuweza kufahamu, je, jiwe hilo limekuwa na uwezo gani wa kuweza kugundua maradhi ya binadamu ndani ya miili yao? Na je, huwa wanatumia vitu gani kwa ajili ya kuweza kujitibu baada ya kugundulika kwamba una ugonjwa? Na je, ugonjwa huo unaambiwa na nani kwamba ugonjwa gani upo ndani ya mwili wako? Ungana nami hatua kwa hatua kwa ajili ya kuweza kutembeza katika kijiji hiki cha maajabu, kuweza kukutana na jiwe ambalo lina uwezo wa kuweza kugundua maradhi ya binadamu. Asante sana kwenda kuchagua YouTube channel ya kwetu, na nikukumbushe tu usisahau kuweza kusubscribe YouTube ya kwetu kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uwe mwanafamilia. Pindi tunapokuwa tunaweka video za kwetu unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Msimulizi wako hapa Mr Simulizi ndio ambaye nimeweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kusimulia maajabu ya jiwe hili linalotibu kwa sauti yake. Asante na ungana na sisi hatua kwa hatua. Twenzao.
Let's go.
Okay, mimi nikushukuru sana mtazamaji na mfuatiliaji ambao umekuwa ukitufuatilia kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua hii katika kuweza kufuatilia ukweli ambao tumeweza kuupata kuhusiana na mlima wa maajabu. Mlima huu wa maajabu tumeweza kupokea habari zake ambazo zimesambaa kwa ukubwa sana na tukaweza kuutua mpaka katika kijiji hiki. Kwanza kabla hatujaendelea, mimi nikuombe uweze kuwa mwanafamilia kwa kuweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe kwa hapo chini, ili kila tunapokuwa tunakuwekea video ya kwetu uwe moja ya watu ambao wanakuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kuipata video hii. Nikukumbushe tu kwamba msimulizi wako hapa Mr. Simulizi naendelea kusimulia yote ambayo yanakuwa yanatukia katika jamii nzima, hasa katika matukio ambayo yamekuwa yakichukua uzito wa juu. Unaona ni wananchi ambao wamekuwa wakiendelea kuyasimulia yale matukio makubwa ambayo yamekuwa yakitokea katika jiwe hili, na nilikuahidi nitakuja kupeleka hatua kwa hatua, na hapa tulipo sasa ndio kwenye jiwe ambalo tunaambiwa limekuwa ni jiwe ambalo lina uwezo wa kuweza kutatua na kubaini matatizo ya watu unapofika katika jiwe hili, na tutakwenda kuzungumza na watu inakuwaje kwamba jiwe hili ukifika hapa linaweza kutatua na kujua shida yako na kuweza kuitatua. Hii ni mwendelezo tu wa story ambayo pia tulianza nayo na nimekuwa nikifuatilia nikizungumza na watu mbalimbali mpaka kuweza kufika katika eneo hili. Kama unavyotazama, hii ni moja ya sehemu ambayo pia imekuwa ina mawe mengi, lakini inasemekana kwamba jiwe hili Ndio jiwe ambalo limekuwa likitatua matatizo ya watu na watu mbalimbali wamekuja na shida zao, na kuna namna ambayo tutazungumza na watu waweze kutuambia ni kwa jinsi gani jiwe hili unapofika hapa linaweza kutatua shida ambayo imekuwa ikikusumbua na kufanyika kama tiba kabisa tatizo hilo, hata kwa matatizo ambayo yamekuwa hayawezekani kutibika sehemu nyingine. Mimi nimeweza kuwatafuta watu kuweza kulithibitisha hili ambao ni mashuhuda ambao wameshatibiwa na jiwe hili. Kwa hiyo cha kufanya msikilizaji na mtazamaji ambao unatutazama na kufuatilia, ni wewe kuendelea kuwa mwanafamilia na kutufuatilia. Nikuombe endelea kubaki hapo hapo. Nikirejea nitakuja kuzungumza na watu ambao tayari wameshaona manufaa ya jiwe hili na limeweza kuwasaidia kwa mambo mengi sana katika nchi yetu. Asante sana kuendelea kututazama.